Na sasa tuvuke mipaka tuelekee katika kaunti ya Vihiga ambapo zaidi ya kina mama 50 ambao ni wajane kutoka kijiji cha Chemongo, eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuanzishwa mradi wa kuku wa kienyeji ili kukimu ama kuwakimu kimaisha. Akizungumza na kituo hiki, mfadhili huyo amedokeza kuwa mradi huo unanuia kusaidia akina mama hao wa kutokana na changamoto ya maisha wanayokumbana nayo baada ya kuwapoteza wapendwa wao.
Niko na wamama wa Chemongo Widows. Kuna hapo awali walinitembelea wakawa wananiuliza ikiwa naweza kuwasaidia kujitimu kimaisha. Ni wamama ambao waliwachwa na wazee wao, wako na watoto wako shule na wako na wajukuu. Sasa tukaongea, wakasema wangependa mradi wa kuku. Sasa leo wamekuja, tumeongea, nimekuja kuwakabidhi kuku. Kila mmoja nimempatia vifaranga 20 na kuna chakula ambayo pia tumewatengenezea, watakuwa wanalisha hizi kuku. Kuna daktari ambaye atakuja kuwaelezea kuhusu magonjwa, ndio kuku zikikuwa na shida, yeye ndio watakuwa wanawasiliana na yeye. Nimefurahi sana kwamba najua watasaidika hapa kwa hizi kuku, watapata mayai. Kwa hizi kuku wanaweza kuchinja pia wakule, na kuna zile ambao watauza. Sasa hapa wako na pesa ya school fees, wako na pesa ya matibabu na wako na chakula.
Yetu alionelea kwamba atusaidie. Kwa hivyo tumekuwa na furaha kuu kuona mama yetu huyu ametusaidia tu. Tulikuwa hatuna chochote, tulikuwa mama tunakaa tu.
Mkaaji wa Gisambai Ward. Mimi nimefurahia siku ya leo sababu Mrs. Elizabeth Bosi amenipatia tenda ya kusupply hawa mama wa Chemongo Women Group Widows vifaranga. Tunapea Mheshimiwa Bosi na Mrs. Elizabeth kongole sababu ameanza kushika wamama mikono, tuanze kukua matajiri, tujiajiri, sababu hakuna kazi za ofisi saa hii.